Na mtazamaji wa Shutikali TV, tuko na Issa, ni striker wa Lipuli FC. Mambo vipi kaka?
Poa poa.
Ligi unaionaje sasa hivi?
Ligi ngumu na ina changamoto nyingi. Ndio maana tupo katika kupambana kwa ajili ya kushindana na wao wanaotaka kushindana na sisi pia.
Mpaka sasa hivi ligi ilipofikia umetupia wavuni magoli matatu. Nini siri ya mafanikio kutupia magoli matatu?
Siri ni kushirikiana na wenzangu na kujituma pia. Hakuna siri nyingine zaidi ya kushirikiana na wenzako mazoezi, kufanya vizuri. Na unapofunga mazoezini pia ndio unatengeneza mazingira ya kufanya vizuri katika mechi.
Unaonaje sasa hivi tuna ligi sasa hivi haina mdhamini, labda kwenye changamoto kwa timu kama ndogo ndogo kama Lipuli na sehemu zingine kuna kuwa na changamoto ndogo ndogo, labda wewe kwako inakaje? Unajua kuna changamoto kubwa ni pesa, labda unajua bila pesa kuna kosa morali fulani wa kufanya kitu kizuri, labda kwako hilo limekaje na kuhakikisha kwamba Lipuli wanakuwa wanafurahi?
Changamoto zipo na hasa changamoto za pesa kweli zipo, na kutokana na ligi kutokuwa na mdhamini pia sisi tunavumilia wale waajiri wetu sisi, kwa sababu pia pesa wao wanategemea kutoka kwa mdhamini, mdhamini mwenyewe hayupo. Kwa hiyo na sisi inabidi tuvumilie kutokana na wao walivyotuambia na vile tulivyoelewana nao. Kwa hiyo pale itakapopatikana tutapata, pale hamna basi tutacheza. Na pili, mimi ni mchezaji mdogo wala sio mkubwa sana, si ndio? Ninachokifanya sasa hivi kwamba nikiangalia sana pesa sitakuwa na wanda, yani sitakuja kufanya maajabu. Kwa hiyo ninachokitaka kwanza nifanye maajabu afu ndo pesa baadaye.
Ni kweli kwamba umechukua namba ya Salamba pale Lipuli?
Hapana. Ni juhudi tu za kwangu kwa sababu sijamkuta Salamba, Salamba alikuwa yupo Simba. Kwa hiyo mimi nimefika pale Issa kama Issa. Sijamkuta Salamba, ingekuwa Salamba kweli tungekuwa tumeshindana. Lakini sijashindana naye.
Kuna kitu watu wanashindwa kuelewa, inaonekana kwamba wachezaji wengi wa Lipuli wakitaka kusajiliwa kwenda timu zingine wanapelekea Simba tu, hawaendi timu zingine. Hiyo kwako imekaaje? Labda na kwa namna gani hapo?
Hiyo inatokana na mtu vile alivyoelewana na timu fulani. Sasa kama timu imetoa hela kubwa au dau kubwa, kwa nini asiende? Inabidi aende timu ile ambayo ameelewana vizuri. Sio kama eti huko kuna hela ndogo eti niende ndogo kwa sababu sio Simba, haiwezekani. Anaenda sehemu ambako kule ameahidiwa kitu kizuri.
Utazamaji mchezo wa kesho mtakaocheza dhidi ya Young Africa?
Ni mchezo mgumu na ni mzuri. Tumekuja kwa ajili ya kushindana na kushinda. Kwa hiyo tunachoomba mashabiki wa Iringa, watu wa Lipuli, wapenzi wa Lipuli waje kwa wingi. Kwa hiyo tunakuja kufanya maajabu na sisi watu waone kwamba pia tunaweza kufanya kitu hapa.
Kumbuka Yanga ni timu kubwa na kuna mabeki kama Kelvin Yondani ni mabeki wakubwa na wakongwe, wana experience na ligi na vitu vingine vikubwa. Wewe utakisha vipi unaweza kuwapenya na kuweza kutingisa nyavu zao au Yanga?
Tunaheshimu Yanga, tunaheshimu wachezaji wa Yanga. Ndio maana tunakuja kwa ajili ya kushindana. Si ndio? Tunamwomba Mungu si mchezo wa kesho, tuna imani si tunashinda. Kwa hiyo na wao wataweka imani yao kivyao. Kwa hiyo ila sisi imani yetu ni hivyo kwamba tunashinda mchezo wa kesho. Kuwa na mabeki wakubwa, sijui kuwa na nini, sisi kikubwa tunawaheshimu wao kama wao, tunakuja kufanya kitu kizuri.
Ni mchezaji gani wa Tanzania, mchezaji yoyote yule ambaye anacheza timu yoyote ambaye unamkubali wewe kwamba unaona kwamba huyu mimi kuna vitu fulani nikimwangalia mimi kwangu vinanipa nguvu na vinanifanya niweze kufanya vitu vingine ambavyo nimejaliwa navyo?
Ni swali gumu, afu ni swali pia jepesi, lakini kikubwa nakubali mastreka wote wanaocheza nafasi za mbele sana.
Kama timu gani na nani nani?
Wa timu zote nawapenda sana sana, napenda kuangalia mastreka wa timu zote, kuangalia huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Afu kikubwa napenda zile changamoto ambazo ninazo mimi. Kikubwa ninaye mtu kama Nonga. Yaani napenda vile anavyocheza, ni mtu ambaye yani nikikaa naye hivi anaweza akakushauri kitu fulani hivi, ndio maana nimependa pia.
Asante sana Bwana Issa.
Shukrani sana.
Asante.